Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yuko karibu. Furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Furahini kwa sababu mmefanya vizuri. Furahini kwa sababu mmekuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Furahini kwa sababu ziko sifa njema nyingi ambazo umezifanya. Furahi. Furahini kwa sababu umekuwa sababu ya mwingine kujisikia vizuri. Awe ni mtu wa namna gani, yoyote yule ambaye wewe akili yako itakuwa inakwambia huyu hapa alistahili, huyu hakustahili. Hamna. Amesema furahini katika Bwana. Furahi kwa sababu kuna vitu vimefanikiwa kupitia wewe. Furahi binti, furahi kijana, kwa sababu leo hii una uwezo wa kuishi akili ikiwa imetulia. Furahi kwa sababu wako mabinti kadha wa kadha ambao wewe uliye leo hii akili imetulia, ambao unaona kwamba mimi kwenye hili nimeliweza, umekuwa sababu ya kumtengeneza mwingine. Furahi katika Bwana. Haijasema furahini katika Bwana kwa sababu umeenda kanisani wakwambia pokea mchumba, pokea mchumba. No, furahi kwa sababu umefanyika sababu ya mtu mwingine kuendelea mbele. Umefanyika sababu ya mtu mwingine kujisikia vizuri. Ufurahi katika Bwana na upole wenu na ujulikane na watu wote. Namna ya kuchukua maamuzi, namna ya kuchukulia vitu, namna ya kupambana na vitu, namna ya kuchukulia mambo na ujulikane na watu wote. Mimi binafsi nasemaga Mungu naomba nisaidie sana. Sio upole ule ambao unaona jambo linaharibika hapa, unaona mwingine anaumia hapo, unaona mwingine anakwama pale, unaona mwingine kwenye lile pale anashindwa, unasema basi hivyo hivyo. No, upole wenu, akili, namna ya kutatua mambo, namna ya kumsaidia mtu ukiwa binti, ukiwa kijana, na ujulikane na watu wote kwamba huyu hapa amesaidika hapa, aliyemtoa pale amemtoa Esther, pale amemtoa fulani, pale amepambana, amemfanyia hivi. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Kupambana kwetu, kupambana kwangu, namna ya kuwapambania wengine na ijulikane na watu wote. Binafsi ni dua yangu sana kwa Mungu sana, yaani kwamba furaha yoyote nitakayokuwa nayo iwe ni furaha ambayo siku ya siku nitakuwa sababu ya mwingine kupiga hatua, nitakuwa sababu ya mwingine kujisikia vizuri. Sio furaha ile ya kujifanyisha kwamba I'm happy, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri sana, wakati unaona kabisa kuna mtu pale anakwama, anakwama mtu wa Mungu, anakwama na wewe una uwezo wa kumsaidia. Unaona anakwama kabisa, una uwezo wa kumsaidia, kumtoa mahali ambapo anakwama. Unasema anajisikia vizuri. Haijasema kwamba furahini pengine kwa sababu kanisani umeenda umevaa nguo mpya, umefurahi kwa sababu unaona pengine umeenda kanisani umecheza step. No, furahini katika Bwana. Utafurahi katika Bwana tu ukiwa kuna mambo kadha wa kadha umepambana, umeyafanya. Utafurahi tu katika Bwana. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Maamuzi yenu sahihi, namna nyingi nzuri za kutafuta, kuamua vitu, na ijulikane na watu wote. Watu wote wafahamu kwamba huyu mtu kwa hili fulani, fulani hapa atakuvusha, kwa hili fulani, fulani hapa atafanya vizuri. Sio kwa hili fulani, yaani huyo ndo atakuangusha. Yaani jiandae tu kesho, kesho kutwa, lazima utaanguka tu. No, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Maisha yenu, matendo yenu, mienendo yenu na ijulikane na watu wote.
Cha kunitambulisha mimi ni maisha yangu, ni matendo yangu, sio maneno. Kwamba leo nitakuwa nacheza nimeokoka, mimi nampenda Yesu, mimi ni kijana, mimi ni binti, nimeokoka nampenda Yesu. Asante, lakini kitakachonitambulisha zaidi ni maisha yangu, matendo yangu. Hicho ndio kiwe kitambulisho changu na iwe ndio tiketi yangu. Hivyo tu binti kijana, ni kusihi jambo moja kwamba kufurahi kwako kokote, kufurahi kwangu kokote, isiwe ni kufurahi ambako pengine akili yangu itakuwa inaniambia kwamba hapa safi sana, hapa kwa yule.